Miaka Minya. Tuko pia wake
Shughuli ndio hizo.
Mia.
Shughuli hizo.
Funding. Mwalimu, you request for funding. For funding, you tell us what you have spent and what is supposed to be spent to completion. For funding. Imekwisha hiyo. Asante. Sasa leteni hizo checks. All over the world kwamba hii ni Burumba Secondary School, this is what we are doing and so many other things. Mtakuja kufundishwa na tutawalipia mwaka wa kwanza shilingi 7,000 kwa kila shule. Hao ndio wazazi wenye wanajua kutafuta pesa. Asante na tuendelee namna hiyo. Hii ni gani? Constituency at the rate of 20, at the rate of 5,000 watoto 5,100 ni za baada ya kidato cha nne, wanafunzi 4,000. Imeshamiri sana hapa Busia. Nyinyi wananchi mnatakana mtusaidie kukomesha huo mtindo. Ni mtindo mbaya sana, hatungetaka huo mtindo uendelee kujirudia rudia. Na vijana na watoto wadogo pia mkuwe makini sana, kwa sababu hii trafficking ni kuuza. Wakati mwingine wanakudanganya, wanataka kupeleka sijui wapi, uende ufanye kazi wapi, wakati wako kwenda kufanya kazi bado haupo, haujafika. Soma ukae hapa, kama kuna wakati utafika wa kwenda kufanya kazi hata nje, utaenda wakati ule. Na nyinyi wote wananchi mtusaidie katika policing ya hiyo hayo mambo. Head teachers kila wakati transfer transfer, tunasema no. Walimu wapewe nafasi ya kukaa katika station zao ili waweze kuzoeana na wanafunzi na community ili kazi ifanyike vizuri. Skuli zetu hazitakuwa za mahali pa landing kwa watu ambao wako na matatizo mahali pengine, wanalandi kidogo one year wameenda kwingine. Hatutaruhusu hiyo. Ama nyinyi mtaruhusu? Mnaruhusu hiyo? Bora mwalimu haya anafanya na sisi kazi, tutakaa na mtu yeyote mwenye analetwa hapa yuko tayari kufanya na sisi kazi. Tufanye na hiyo kazi vizuri. Watoto wetu ndio lengo letu kuu. Wale walimu ni walimu wa kutulindia watoto. Kwa hivyo mambo ya kuleta kama alivyo hata nyinyi mmeona, eh? Mwaka mmoja miwili mwalimu amehamishwa, mmoja miwili. Hiyo mimi sitaruhusu kama mbunge kuanzia leo. Lazima tuwe na sababu ya kutosha ya kuhamisha walimu kwenda mahali pengine, hasa wakiwa wanafanya na sisi kazi mzuri.